Katika shamba hili pana la mpunga lililoko eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, tunamkuta Joyce Wanjiru akiendelea na shughuli yake ya upanzi wa mpunga. Msichana huyu mwenye umri wa makamu anapaswa kuwa katika mwaka wake wa pili chuo kikuu cha Kenya Methodist, ila kero la karo limemlazimu kufanya kazi hii ya sulubu.
Niliitwa Kenya Methodist University na ilikuwa inataka fee ya 500,000 per year. Niko nyumbani kwa sababu nilikosa fee ya kuenda shule na nilifaa kuenda mwaka jana hiyo academic year ya 2023-2024. Nafanyanga hizi vibarua za huku kwa mchele na nyumbani nafanya tu kazi za home kama kuosha vyombo, kufua hivyo kazi ikikosa.
Wanjiru ambaye alijipatia alama ya B chanya katika mtihani wake wa KCSE na kujikatia kiteki ya kujiunga na chuo kikuu kusomea udaktari, anasema ndoto yake tangu alipokuwa mchanga ni kuwa daktari ili kuyaokoa maisha ya watu. Hata hivyo, ndoto hiyo haitatimia iwapo hatapata mhisani wa kumsaidia.
Nilisomea St. Chavara CMI Girls na nilikuwa mwanafunzi bora. Nilipata grade ya B+ na naomba wasamaria wema wanisaidie na school fees niweze kuenda shule. Itakuwa usaidizi mkubwa kwa jamii, si kwa jamii peke yake, pia kwa hiki kijiji yenye nimetoka na pia kwa familia yangu.
Mama yake Joyce, Beth Wanjiru, akibaini kuwa mwanawe amekuwa mwenye bidii shuleni tangia shule ya msingi hadi shule ya upili na ndiposa alitia fora zaidi katika mtihani wake wa kitaifa.
Ni mwanafunzi alikuwa mwerevu sana kwa sababu hata primary school ndiye alikuwa wa kwanza. Tuling'ang'ana tukampeleka secondary school huko Machakos. Machakos alikuwa mtoto mzuri sababu ndiye alikuwa anaongoza huko na alikuwa anapendwa sana na walimu. Aling'ang'ana akapata grade B+ akatoka nayo.
Hata hivyo, anatamani mwanawe apate mfadhili atakayeshughulikia masomo yake, kwani ukosefu wa karo umemfedhehesha sana mwanawe.
Kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kumpeleka university yenye alikuwa ameitwa, tulimwambia apoe tu ataenda shule. Alikuwa anajiuliza maswali sababu sometimes unamkuta kwa kitanda kama analia. Anauliza kama yeye ni lini ataenda shule, ni Mungu gani atakuja afike ndiye aende shule.
Na huku Wanjiru na mamake wanaposubiri wahisani kujitokeza na kumsaidia kurejea shuleni, wawili hao wanaendelea na kazi hii ya upanzi wa mpunga ili angalau kujipatia chakula chao cha kila siku.
Kwa hivyo kila kibarua inatokea tunaenda na yeye, kila mahali tunaenda tunaenda na angalau tumvumilie kwa roho yake. Tulikuwa tunapanda mchele, tulikuwa tunapalilia huku kwa mashamba ingine na kulimia.
Alice Muthoki, Undugu TV.